Katika eneo la Kashani, kaunti ndogo ya Bamburi, wakaazi walalamika kuwa kampuni moja inataka kuwanyang'anya ardhi yao. Wakaazi wa Kashani waliandamana kutetea kipande chao cha ardhi kinachotishiwa kuchukuliwa na kampuni ya kibinafsi ya Thathini Developers.
Tini hawana shamba yoyote.
Kulingana na mwenyekiti wa ardhi eneo hilo, Gabriel Tela Mavuo, ardhi hiyo ya ekari 917 ina wakazi zaidi ya 10,000 ambao wataathirika ikiwa ardhi yao itachukuliwa.
917 acres. Kwa kusema kweli hii kesi sasa hivi tunavyoongea iko kwa Land National Commission na inaendelea.
Kwa upande wao, Thathini Developers wanadai waliwasilisha kesi yao mahakamani na kupata idhini ya kuingia katika shamba hilo.
Mimi ndio chairman wa Gamaka Gandima Nguja Kashani na ndio msemaji wa Kashani. Wao wanasema waliongea wakashinda kesi wakapewa court order. Waliongea nani? Na mimi ndio spokesperson.
Grace Maganga ambaye ni mkazi wa eneo hilo alikashifu kampuni hiyo kwa kupanga kuwalaghai wakazi shamba lao.
Mpaka watoe wanasema ni tax. Sasa twashindwa sisi wa Kenya ambao tunatoa tax. Hiyo tax inayotakikana kwa sisi walala hoi ni tax gani inayotakikana?
Aidha, Samson Mbaya alisisitiza hati za kumiliki shamba hilo zinazodaiwa kuwa na kampuni hiyo ni bandia.
Ambazo zimeshikiliwa na 13 ni fake. Na ni fake kwa sababu hawajaonyesha ile process walitumia wakapata hizo title deed. Na tunajua kwamba hakuna serikali inaweza peana title deed pahali ambapo kuna wananchi.
Mwakilishi wodi wa eneo hilo Patrick Mbele aliwaunga mkono wakazi wa Kashani kwa kutetea shamba hilo.
Hapa mahali ni pa watu wa Kashani na hakuna mtu mwingine anamiliki hii sehemu kando na watu wa Kashani.
Kwa sasa wakazi wa Kashani wanaiomba serikali kuangazia suala hilo na kuharakisha suala la kutoa hati miliki ili waweze kuishi kwa amani.
La hili angalau pia watu wetu nao waweze kumiliki title deeds na waweze kuishi maisha mazuri kama watu wengine wanavyoishi katika sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya.
Shedrack Katua, Undugu TV.